Sana ni maneno ya kwao Nisi Bendi hayo, ikiwa tayari ni saa 3 na dakika zake 5 kwa saa za hapa nyumbani. Huu ni wasaa wa kipindi ambapo tunakuwa na mtumishi wa Mungu hapa, Mchungaji David Intercessor Kimwaga, founder, ikiwa sambamba na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa chini ya kanisa la Moto. Mtumishi, kwa mara ya kwanza leo nimestaki.
Nini scratch? Scratch ni nini? Ni CD ya zamani.
Hapana, itakuwa ni tepu zile za kaseti zile. Naam, tuko nao hapa katika wasaa huu
Unasema moto, moto wa Roho Mtakatifu bwana.
Moto wa Roho Mtakatifu. Nahitaji Kiswahili Galilaya niweke wapi?
Sasa ningekuambia uongee Kiingereza hapo. Sasa si ndio ungeenda QT.
Lugha za kwenye meli wanaziita hivyo.
Naam.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Shalom, tenda neno, uhuru wa Yesu.
Shalom shalom. Shika neno. Ni wa milele.
Bila shaka tumekamilisha miongoni mwa zile ambazo zinawakilisha mwili wa Kristo.
Tusubiri zingine zitakuja, zitazaliwa tena.
Huenda zikaja, tutazipokea tu namna ambavyo Roho atatuambia tuzipokee.
Zitakuja zingine tunazichuja lakini.
Naam, ni kweli, maana sio kila salamu ya kuitikia.
Naam.
Sawa, mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima ndugu yangu?
Tuko tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Naam, na kupata kwa mbali kidogo. Ehe,
Tuko tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, tumeona mkono wake.
ndio. Naam, sawa sawa. Karibu katika wasaa huu tena siku nyingine Jumamosi hii.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, karibu nikukaribishe kile ambacho Bwana amesema useme nasi siku hii ya leo. Karibu sana.
Naam, tumemaliza zoezi la tulikuwa na zoezi la maombi ya siku 7 yaliisha Jumapili iliyopita, na Mungu anaendelea kutenda miujiza.
Ndio,
Nilikuwa ninaongelea kabla ya hiyo Jumamosi iliyopita, kwa sababu yenyewe nilikuwa naendelea kuiongelea vizuri damu ya Yesu na mwili wake Yesu.
ndio,
Nilikuwa ninaweza kuwaeleza watu jinsi gani sasa damu ya Yesu faida yake kidogo. Lakini kule juma lililopita lile nilikuwa ninaongelea kuhusu ulimwengu wa roho.
naam,
Kwa hiyo nilikuwa nimepause Jumamosi iliyopita kwa sababu ya ile tukio la siku ya Jumapili.
ndio,
Lakini sasa nitaendelea tena leo hilo somo ili tuweze kujifunza zaidi.
ndio,
Sasa kabla ya kuendelea na mambo yote, labda Mbarikiwa mkaribishe Yesu hapa ili tuweze kuendelea.
Amen. Basi msikilizaji wetu, tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Kimekuwa ni kipindi cha baraka kwa kila mmoja. Tunaamini nguvu yako Yesu itaenda kuonekana kwa kila mmoja atakayesikiliza kipindi hiki. Nguvu yako Yesu ikafungue masikio ya watu, ikafungue fahamu za watu, ikafungue akili za watu na ikafungue maamuzi ya watu, ili wakujue wewe Yesu. Tunakukaribisha Yesu mahali hapa. Ninaamini tunakukaribisha Mungu wetu, ukaonekane na ukawafundishe watu kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, ni jina lako Yesu. Ninaomba na kushukuru. Amen.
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 Namba zetu za simu tunaweza tukazitaja mapema: 0752 67 40 43. Na wale wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, lazima uende H alafu naandika G alafu F alafu naandika Galilaya.
Amen.
H alafu G alafu HGF alafu naandika Galilaya. Sio kwamba nakutajia namba hizo ili upige, no. Kumbe sasa ni lugha gongana hapa. Hapana, sio nakutajia wewe ili upige. Mimi nilikuwa nazitaja tu, baadaye ndio utapiga, utapewa nafasi utapiga. Sasa hivi hapa ni wakati sasa wa kuchakata Biblia kwanza na kujifunza. Sio wakati wa kupiga simu. Usipige simu, hutapokelewa na mtu yoyote.
Amen.
Utatajiwa baadaye ndio upige sasa.
Amen.
Sasa wewe Iwe Instagram ni hiyo hiyo HGF tu, alafu Galilaya. Utakuja kuyaona haya tunayofundisha kwenye redio, tunayarekodi, tunayaweka kule. Wengine tunafundisha kanisani, tunaweka mle. Kuna masomo mengi yanaendelea pale. Amen.
Amen.
Sasa baada ya kumkaribisha Yesu, nilikuwa ninaongelea ulimwengu huu wa roho ulivyo mpana sana, ambavyo kuna sehemu zingine wanadamu hawapo, lakini viumbe vinatembea. Watanzania wengi wanachanganya vitu vifuatavyo. Wanachanganya vitu vifuatavyo. Cha kwanza, wanachanganya kati ya jehanamu na kuzimu. Jehanamu na kuzimu ni vitu viwili tofauti kabisa.
Jehanamu na kuzimu.
Naam, jehanamu na kuzimu, na zote hizo ni ulimwengu wa roho. Kuzimu maana yake kuna viumbe vinaishi, ni roho za wanadamu watenda dhambi wanaishi kule. Na kwenye paradiso napo, au kifuani kwa Ibrahimu kwa lugha ya zamani, maana yake na hapo kuna viumbe vinaishi, lakini vinaishi kwenye ulimwengu wa roho. Lakini jehanamu haina mtu. Maana yake jehanamu bado watu mpaka wahukumiwe ndio watupwe jehanamu. Na inaitwa jehanamu kwa sababu Yesu alipokuwa anatolea neno Geranam, nilikuwa ni shimo ambalo lilikuwa liko Yerusalemu zamani, ambalo walikuwa wanaita zamani ilikuwa inaitwa bonde la Hinom. Hinom maana yake watu walikuwa wanatoa kafara watoto wa kike, wa kiume wanawatupa mle. Sasa Yesu siku amefika Yerusalemu, akawa kwa sababu ni mtu wa mifano, akawaambia ole wake atakayetupwa nini? Jehanamu. Maana jehanamu ile shimo walikuwa wanachukua takataka zote za mji Yerusalemu wanatupia mle. Wanapotupia mle halizimi. Sasa Yesu alipofika pale, ili wamuelewe kwamba ile moto usiozima jehanamu, ndo akasema ole wake atakayetupia jehanamu. Kwa hiyo kulikuwepo kabisa kitu moto ambao usiozima. Watu walikuwa wanachukua Yerusalemu matakataka anaweka. Na wengine walikuwa wanatoa kafara. Ndio linaitwa bonde la Hinom. Hinom maana yake walikuwa wanatupiwa watoto wa kike, wanatupiwa sadaka kuna mamiungu yao. Sasa hilo moto ule ulikuwa uzimi, ni moto na kiberiti. Sasa Yesu anaposema anaielezea ile jehanamu ya ulimwengu wa roho, maana yake hawa walielewa kwa sababu wanajua na huku kuna Gehanamu ambayo huwa haizimi moto. Kama alivyosema tu siku moja aliposema mimi ni mkulima.
Amen.
Mimi anajitolea, mimi mchungaji, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Si unaona? Maana yake pale alikuwa anawafundisha watu kwa sababu Wayahudi walivyokuwa wakichunga wao walikuwa wanachunga vitu vifuatavyo. Mchungaji lazima uwe mbele. Unaona? Kwa hiyo hata kama dubu anakuja kukung'ata, hang'ati kondoo, anakutana mchungaji na dubu. Ndio maana Daudi alipata credit kubwa. Uchungaji wa Wayahudi ulikuwa uchungi kama Masai na Wasukuma, unakaa mbali kule, umeshika na fimbo umening'iniza kwenye bega, alafu kondoo wako mbele. Ulikuwa unatangulia mbele. Ndio maana Yesu akasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, kwa sababu anakuwa mbele. Hata kutana kondoo na dubu, hata kutana kondoo na simba, bali watakutana mchungaji na yule dubu. Ndio maana unaona Daudi aliua wanyama wengi wakali. Hasa anaposema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, hawa walimuelewa. Anapotoa, anapoenda kwa wakulima tena, anapofika na wakuta, anaambia tawi lisilozaa hulikata na kulichoma. Wanajua kabisa kweli tawi huwa likikaa, lisipokatwa mti wangu mzabibu haustawi.
Kwa hiyo ina maana alitumia mifano mingi ili kwamba watu waweze kuelewa.
Mifano mingi ili watu waelewe. Kwa hiyo alipokuwa anaiongelea jehanamu, alikuwa hamaanishi kwamba ni kuzimu. Kuzimu maana yake reception. Naam. Mbona kunja uso nini?
Najaribu kukaa vizuri kwenye maelezo kukaa vizuri kwenye fahamu.
Naam, ukae ndo. Hii ni chuo kikuu ulia ndugu. Nisikiliza sasa. Nisikilize vizuri. Sasa anapoielezea kuzimu, haielezei jehanamu. Jehanamu mpaka leo hii haina mtu. Watu wanasema Wanasema kuna jamaa mmoja nimemwona, jamaa sijui amechanganyikiwa yule, anasema mbinguni alienda akakuta mbinguni vyoo vyake visafi kuliko hata unabaki unamshangaa mtu kama unaona hiyo vitu. Anasema kuna vyoo visafi.
Mbinguni kuna magari.
Alafu anasema kwamba ameenda kule sijui kuzimu akamkuta mwanamuziki mmoja mkubwa sana, yeye akamtoa kule amempeleka mbinguni. Haya mamlaka hakuna mtu aliyenayo, hakuna kamwe, aslani abadan. Hauwezi ukamtoa mtu kuzimu wewe, hata uwe nabii. Nabii hawezi kumtoa mtu kuzimu, maana Biblia inasema hivi, baada ya kufa tu mtu tayari ni hukumu. Kwa hiyo hata wewe unasema unasoma sala mlaze mahali pema peponi, yaani hiyo ni danganya ya wafiwa, tayari ushahukumiwa, hakuna pale.
Amen.
Kama unataka kwenda mbinguni, we tengeneza we na Mungu, sio sala.
Amen.
Ndio maana unamuona jamaa mmoja kwenye 16:19 Luka.
Amen.
Bwana huyu alikuwa tajiri, alipokufa huku duniani walikuwa na sali na kulikuwa na buffet, watu wanakula buffet, lakini baada tu ya kufa pale, moja kwa moja alijikuta yuko kuzimu. Tayari hapati maji, alikuwa amezoea maji kunywa, pure drinking water. Kula hakuna, anatamani Lazaro achovye ncha ya kidole au burudishe ulimi wake, kwa sababu anateseka kwa moto. Wapi? Sio jehanamu, bali kuzimu.
Amen.
Kuzimu pia kuna moto.
Kuzimu kuna moto, hiyo ni trela.
Aha, okay.
Huko ni trela. Ukisikia kwamba mtu amesema kifuani kwa Ibrahim, maana yake ilikuwa inatumika kwa sababu baba wa Ibrahim, Ibrahim ni baba wa imani.
Ndio.
Maana yake ni paradiso. Yesu anaposema hivi, mimi ninakwenda kuandaa makao ili mimi nilipo mimi nanyi muwepo. Sasa watu hawaelewaki kwamba watu hapo sasa hivi wako mapumzikoni. Unaona, wako kwenye paradiso wamepumzika. Lakini mbingu yenyewe, mtu anakuambia nilienda mbingu mpaka nimemgusa na Mungu. We muongo, umemgusa Mungu wapi? Sasa unamweti nimeenda na Mungu nikaongea naye, nimekaa naye, tumekunywa naye chai. Wewe yaani chai sasa, kama ukipata chai maana yake basi kuna vyoo na kule. Hakuna vyoo kwa sababu lile umbo la rohoni halili. Umbo la rohoni linakula, umbo la rohoni linakula. Kinachokula ni mwili. Vyakula vyote lost hivi. Si tunajinemesha huu mwili, lakini roho yenyewe haili kwa sababu haina choo, hakuna. Hata kama ukisikia spiritual body, maumbo ya mwanadamu hayo unavyoona ya rohoni, maana yake sio yanaenda haja, yanaenda haja kwa kula chakula gani? Naam.
Amen.
Kwani sasa nataka nikuulize swali mie. Nataka nikuulize swali. Mungu alipo huko anakula nini?
Nani?
Mungu anakula nini?
Sijui.
Nakupa haya. Mpe 4. Yohana 4 4 4 4 4 4 kuanzia 20, mpe bona, mwanzie bonus 21, 22, 23 na maliza.
Yohana 4. Amen. Yohana 4:22.
Naam.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi mnaabudu msichokijua,
sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
tukijuacho. Naam. Naam.
23.
Naam.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Naam. Naam. Naona?
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo.
Naam. Endelea, maliza mpaka 24.
24.
Naam.
Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Naam. Naam. Sasa hapa ndio watu wanachanganyaga, hawajui mtu ni nini. Mtu ni nini? Wewe unaweza kusema wewe ni nani? Utasema mimi ni Isaya. Leo hii ukifa watasema ni Isaya au tunaenda kuzika mwili wa Isaya. Isaya anakuwa yuko wapi? Sasa ndio hapa unisikilize vizuri. Kuna mili ya mbinguni alafu na mili ya duniani.
Maana yake huu mwili huu tunapooa, maana yake mimi napooa ni mwili mmoja na mke wangu, sio rohoni. Mimi mke wangu sio wa rohoni huyo. Yule sio spiritual wife wangu, no. Maana yake ni mke wangu. Ndio maana Biblia inasema mmekuwa wawili. Sasa unapoona mtu anasema hivi ratiba ya kuaga mwili wa nani? Wa John. Maana yake ile roho. Ndio maana John anapoondoka humuoni, kwa sababu ni roho. Yaani upepo unauona, lakini unaona matokeo yake. Upepo unaona miti inatikisika, lakini huoni. Sasa ni roho ambayo haionekani, lakini ina umbo. Sasa huyu tajiri wakati amekufa akazikwa, unaona alizikwa mwili huu, lakini cha ajabu tunamuona rohoni yuko kuzimu na ana umbo na ana mdomo na ana ulimi. Ndio maana anasema umuombe Baba Ibrahimu Lazaro achovye ncha ya kidole. Maana yake kumbe kidole kile cha Lazaro kilikuwa cha rohoni, cha mwilini kimeoza.
Amen.
Sasa hapo tayari ushaelewa. Umeelewa? Sasa watu wengi wanang'ang'aniaga mwili huu mwili huu, yani mwili huu. Ndio maana mtu anaposema mtu ni nini? Mtu ni roho. Kwa nini ni roho? Kwa sababu hata ukilala usiku, wewe ukilala usiku, alafu asubuhi na hadisi yake. Unasema yani leo nimepigana kweli. Mke wako anashangaa, umepiganaje wakati kweli tumelala wote? Mwili hukua, we mwili sio mtu. Wewe roho umepigana. Ndio maana unaweza ukaona usiku ukikimbizwa sana au ukiwa unalishwa sana, maana yake anayelishwa ni John wewe. Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho ukiona sasa mimi nakimbia hivi, maana yake nikapokonywa pochi yangu. Maana yake kwenye ulimwengu huu baada ya muda uchumi wangu utaharibika. Ndio maana inatakiwa kuelewa ulimwengu wa roho, kwa sababu watu wengi sana umekatwa mikono, unatembea kila siku unaota huna mikono. Ukiota huna mikono, maana yake aliyekatwa ni wewe, lakini hii mikono ya mwilini hii recover ipo. Sasa baada ya muda, Biblia imesema katika Kumbukumbu la Torati 28 nao mstari ule wa 8 inasema hivi, Bwana ataamuru baraka ije juu yako na mambo yako yote utakaotia mkono wako. Haiongelewi huu mkono wa huo, mkono wako wewe, sio mkono wa mwilini, mkono wa rohoni. Ukifanya utabarikiwa. Kwa nini watu wanafanya hawabarikiwi? Kwa sababu wanakuwa hawana mikono ya rohoni, ila ya mwilini wanayo, kwa sababu roho ndiyo inayotia nini? Uzima ndani ya mwili. Maana yake roho ikitoka, maana yake huyo anahesabika amekufa. Kwa hiyo hata mikono ikikatwa, maana yake unaonekana wewe huna mikono, kwa sababu kama mikono ya rohoni ikiwepo ndio inaifanya hii sasa ifanye vizuri. Ikiwa haipo, unafanya mikono na nani? Sasa ulimwengu wa roho ni mpana sana. Ndio maana Yesu ni fundi sana kufundisha.